Kuna mwenda wazimu huko wako? Okay. So you are confirming every market as a madman. Ukipata kuna wale wanaenda komokomo huko, jua kwamba kila soko liko na mwenda wazimu. Kazi yako kama baba yake ni kumrudisha kwa laini na kumpa kazi aendelee na huduma. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nawapenda na waombea Mungu awalinde katika kazi zenu. Director anafanya kazi iliyo ngumu na kazi iliyo na vikwazo vingi, lakini maombi ya Baba Askofu yatakusimamisha pamoja na assistant wako na timu yako ambayo mnafanya nayo kazi. Huniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi, nienda popote napo, niongoza papo, kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye, mkono akinishika, kamwe sitanung'unika, atakachoniletea ni tayari kupokea, kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo. Naitwa Reverend Ruben Ombajo, Assistant General Secretary. Karibu sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Ewe Bwana wetu mtakatifu, sande kwa waliotoa ushauri. Endeleza ushauri huo kwa ajili ya mioyo ya watakatifu. Mwenyezi Mungu, kikosi hiki cha wainjilisti ni kikosi chako. Kila wakati kinaondoka kutembea duniani, na wewe Mungu ndio mwenye mamlaka ya dunia hii. Mwenyezi Mungu mtakatifu uwatawale. Mwenyezi Mungu mtakatifu uwaongoze, na shetani ondoa. Mwenyezi Mungu shetani ondoa. Mwenyezi Mungu hila mbaya ondoa. Mwenyezi Mungu hila mbaya ondoa, ili kikosi hiki kiwe na haki kutenda katika kazi yako. Wabariki na uwalinde. Kwa mamlaka ya Kristo tunaomba. Mbarikiwe sana. Basi nitajaribu niseme mambo machache lakini muhimu kwa ajili ya kazi ya leo. Na mbele ya kusema yale niliyo nayo, baraza letu la wazee, office bearers ambao wamewakilishwa hapa, wakurugenzi wakubwa na wadogo, Evangelist Secretariat team nimeiona iko hapa, wainjilisti wa ndugu kwa wadada, Bwana asifiwe. Mubarikiwe sana, ninawapenda katika jina la Yesu. Nimefurahi vile Mungu ametuongoza, tumefunga mwaka wa 2024 na sasa tumeingia kwa mwaka mpya wa 2025. Hii si kwa mamlaka yetu tu pekee, bali ni kwa upendo wa nani? Mungu. Huyu Mungu ana kusudi tuvuke mwaka huu na tuendeleze kazi ambazo ziko mbele yetu. Nami nasema ni asante kubwa kwa idara ya wainjilisti hii kwa sababu ya evangelist ndio kiini cha African Divine Church. The moment evangelism work fails, A.D.C has failed. The moment evangelism fails, A.D.C has failed. Kwa hivyo kitengo hiki cha wainjilisti kina umuhimu mkubwa zaidi.
Kwa uwepo wa African Divine Church hapa ulimwenguni. Na Mungu mwenyewe alijua alipande kanisa la African Divine Church ili liwe kwa barabara na mwongozo wa ukombozi wa watu wake katika ulimwengu mzima. Kwa hivyo evangelist na evangelism work ni mambo ambayo hatuwezi kuacha irudi nyuma hata kidogo. Ni sawa na kukosa kuwajibika katika hii kazi ya uchungaji na ukuhani ambao Mungu ametuweka ndani. Therefore, nyinyi kama misingi ya wainjilisti, ombi langu kwenu ni kwamba fanyeni uinjilisti iwe ni kazi ya kupendwa, si ya kudharauliwa, si ya kukataliwa, si ya kuachwa nyuma. Fanyeni uinjilisti iwe kazi ya kufanya namna gani? Kupendwa na wanadamu, wale ambao mnaenda kuhudumia. African Divine Church imekuwa na wainjilisti kama nyinyi tangu mwaka ule wa kanisa kuwekwa misingi. Wainjilisti walikuweko, ingawa hawakukuwa na nguvu vile nyinyi mlivyo na nguvu kwa sasa. Unajua nyinyi mko na nguvu mingi sana. You are very energetic people. Mna nguvu nyingi. Lakini hizi nguvu hamzizitumia kikamilifu kuinua huduma katika A.D.C. Nimesikia mkurugenzi akisema, Bishop, sehemu fulani nimeenda crusade, ninaenda na watu 50. Na leo mimi naona watu over 100 hapa. Nyinyi mnakaanga wapi? Mna nguvu na muitumii. Mna uwezo na haumutumii. Mna maombi na hamuyatumii. Mna mamlaka mmepewa na Mungu ya kuitwa wainjilisti na hamuyatumii. Mnataka sasa idara ifanye namna gani? Nimesikia mkurugenzi akisema yeye kama komanda wa jeshi hili. Na sasa unajua komanda akienda kwa field na servicemen wakose nguvu, komanda atakuwa na nguvu kweli? Atacommand nani? Na service people have all run away. Sitabidi hata yeye afuate. Sababu kuna hatari. Kuna hatari. Therefore nyinyi kama wainjilisti, tafadhali msiwache uinjilisti wenu udharauliwe. Msiwache uinjilisti wenu uingizwe fitina. Msiwache uinjilisti wenu ukanyagwe na wale ambao hawajui umuhimu wenu katika kanisa la African Divine Church. Tungependa kabisa wainjilisti wakiwa mahali fulani, miujiza inatendeka kule. Wakitoka area hiyo kwenda area nyingine, tusikie miujiza imetendeka kule. Itakuwa ni jambo lililo mzuri zaidi iwapo mtazidi kujenga uinjilisti uwe na nguvu, uwe na matunda ndani yake, na utende kazi ambayo ni ya kuonekana, kazi ambayo ni ya kuokoa mioyo zilizopotea na zinarudi kwa barabara iliyo ya utakatifu. Haleluya. Therefore, wacheni uoga, wacheni uoga. Wainjilisti, wacheni nini? Uoga. Wale wainjilisti wageni simameni. Niliona walisimama.